Hofu imeendelea kutanda Olosirkon, eneo la Rongai, baada ya mwanamume mmoja kufariki baada ya kushambuliwa na simba siku ya Jumatatu. Na licha ya mauaji haya, wakazi wanadai kuona simba zaidi na kulilia usalama wao, kama Kelvin Andande anavyotuarifu.
Niko na mavitu.
Ni siku ya tatu baada ya Simon Kipkirui kutafunwa na simba eneo hili la Tuala Ongata Rongai. Wakazi bado wanaishi kwa hofu, kwani hatari ya simba inawakodolea macho.
Kuna siku tumepata hizo simba pale zikiwa tatu. Asubuhi asubuhi unazipatanga hapo kwa mto kila siku.
Jana nafungua gari mguu, simba inanifuata. Nikaingia chini ya gari ya lori.
Wakazi hawa sasa wakisema kuwa biashara zao zimeathirika pakubwa, kwani wanahofia kwamba wanaweza kumbana na simba hao wakati wowote. Aidha, sasa wanatishia kuchukua hatua mikononi mwao na kuwaua simba hao endapo shirika la huduma kwa wanyama pori halitawajibika.
Hii wanyama tunaposhika sisi tutaua. Na tunataka tueleze serikali, hakuna venye watu watakuwa wanakuliwa, watu wanashindwa kwenda makazi kwa sababu ya simba ambao wanaweza zuiliwa.
Bali na simba hao, wakazi hawa pia wanalalamika kusumbuliwa na nyati ambao hufika hadi soko la Olosirkon.
KWS wako na umuhimu na magari kuliko wananchi wa kawaida, sababu wamefence upande wa barabara, pande hii hawajafence.
Kama sisi wananchi tumeanza kutetemeka sana, sasa tutafanya aje?
Shirika la KWS linasema bado linaendeleza juhudi za kuwatafuta simba hao, hatua ambayo wengi hapa wanasema ni mchezo wa paka na panya ambao kawaida hauelekei popote.
Wamekula mifugo yetu, wanakula mpaka sasa, wakati umefika inakula binadamu.
Unapiga ripoti, hakuna mtu anashughulika na hizo simba.
Huko hayo yakijiri, familia ya Simon bado inaendelea na mipango ya mazishi kumpa buriani.
Frata yangu vile alikufa, hakuna hatua yoyote tu ya KWS amechukua. Mpango ya mazishi, bosi au ndugu yangu amesema nitagharamia kila kitu tu.
Mkononi mwangu na manyoya ya simba huyu ambaye alikatiza uhai wa Simon katika eneo hili la Tuala. Wakazi wanaendelea kuelekeza kidole cha lawama kwa serikali, wakidai kwamba serikali haijakuwa ikifanya chochote dhidi ya lawama zao. Kelvin Andande, Runinga ya Citizen.